Maafisa wetu toka mkoa wa Dodoma kama alivyotambulishwa, nikitambua kwa upekee kabisa uwepo wa dada Jeni na bwana Kambi, maafisa mbalimbali mliopo toka serikalini, ndugu wanafunzi kutoka ngazi mbalimbali mnaohudhuria shughuli hii, wageni waalikwa, watoa mada, nikitambua uwepo wa Profesa Makani, ndugu zangu wageni wenzangu waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, wanafunzi, mabibi na mabwana, awali ya yote nami naomba mniruhusu nipaze sauti kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha katika hafla hii ya kitaifa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake na wasichana katika sayansi. Aidha, nichukue fursa hii kwa kipekee kabisa kuwashukuru ni wote kwa kutenga muda wenu kuungana nasi katika hafla hii kwa maendeleo na mchango mkubwa wa sayansi na teknolojia nchini kwetu. Asanteni sana. Niwapongezeni sana washiriki wote, tukiongozwa na wahusika wakuu ambao ni wanawake na wasichana wenyewe, lakini kwa pekee kabisa kundi kubwa la wasichana ambao wapo mashuleni na vyuoni ambao kwa kifupi wameupamba sana ukumbi wetu siku ya leo. Ninawashukuruni na hongereni sana kwa kushiriki katika mapinduzi makubwa ya sayansi. Ndugu wageni waalikwa, nianze pia kwa kutoa salamu za pole kwa Mheshimiwa Waziri wetu kwa msiba mkubwa uliotokea hivi karibuni wa kuondokewa na mama yetu, na hivyo pamoja na mambo mengineyo yote, lakini Mheshimiwa Waziri ameendelea kuchapa kazi na kupata nafasi ya kunialika mimi ili nije kuwa mgeni rasmi katika shughuli ya leo. Na kama ilivyoelezwa waliotangulia, shughuli hii inaukutanisha wizara ambazo zinapika na kupakua. Ninawashukuruni sana Wizara ya Elimu na ninawashukuruni sana kwa kunikaribisha. Lakini pia kwa kipekee kabisa niendelee kumwombea sana Mwenyezi Mungu Mheshimiwa Waziri wetu pamoja na ndugu zake katika kipindi kigumu wanachopitia cha kupotezewa mama yao. Ni kipindi ambacho tunahitaji sana kuombea dua, ni kipindi ambacho tunahitaji sana kuwa nao karibu na kuwafariji. Na mimi naomba Mwenyezi Mungu awajalie subira na uvumilivu katika kipindi hiki kigumu katika familia yao. Ndugu wageni waalikwa wenzangu, nimefurahishwa sana na uwepo wa washiriki mahiri katika mjadala wetu na maonyesho ya ubunifu ambao wamehusisha wanawake na wasichana wa rika na ngazi mbalimbali. Vile vile wakati napitishwa katika maonyesho ya ubunifu wa wanawake na wasichana, nilifurahishwa sana na utayari na kesho nzuri ya nchi yetu ambayo nimeiona. Wanawake na wasichana wenye ubunifu wa kipekee ambao wameonyesha kazi zao ambao zina biasharishwa na zinasaidia kutatua changamoto mbalimbali zilizopo katika sekta zetu, hususan kwenye elimu, afya na kilimo. Hongereni sana. Ndugu wageni waalikwa wenzangu, mageuzi ya kiuchumi na kijamii duniani kote yanachagizwa kwa kiasi kikubwa na maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Aidha, msingi mkubwa wa maendeleo ya sayansi, teknolojia na ubunifu ni rasilimali watu yanayochochewa na maarifa na ujuzi katika nyanja ya sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati, yaani STEM. Kwa muktadha huu, ushiriki na mchango wa makundi yote katika jamii ikiwepo hili la wanawake na wasichana ni muhimu ili kuyafikia maendeleo hayo. Nataka nishukuru sana michango mizuri iliyotolewa na wote, lakini kwa kifupi mniruhusu nigusie eneo moja ambalo liligusiwa na kama sitokosea mchangiaji wa mada iliyotolewa Bibi Esther Mengi, ambaye yeye aligusia watoto wenye magonjwa ya usonji au changamoto ya usonji. Nataka nimhakikishie ndugu Esther pamoja na wengineo wote, serikali inaendelea kutambua changamoto ya usonji katika jamii yetu, na katika kufanya hilo kupitia sera mpya ya elimu, jambo la vijana wenye usonji ambao ndani yake wana kipaji maalum.
Nalo pia limeangaliwa. Tunacho chuo cha Patani ambacho chuo hiki kinaendelea kuwaangalia na kufundisha walimu na kukuza vipaji vya vijana wenye usonji. Hivyo nataka kuhakikishia Watanzania kwamba jambo hili na kundi hili halijaachwa nyuma. Kazi tulionayo sisi ni kuendelea kuwalea vijana hawa katika vipaji vyao, ni kuendelea kuwakuza katika vipaji vyao ili matunda mazuri kama haya uliyozungumza yaweze kupatikana. Ndugu wageni waalikwa, kundi la wanawake na wasichana ni kundi ambalo takriban linatengeneza asilimia 49.7 ya watu wote duniani. Aidha, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, kwa Tanzania wanawake na wasichana ni asilimia 51.3. Hivyo kiwango cha kundi hili kinachoshiriki katika nyanja hizi za kazi za STEM duniani zinakadiriwa kuwa asilimia 33 pekee. Kwa upande wa Tanzania, kiwango cha kundi hili kinachoashiria katika nyanja za kazi za STEM kinakadiriwa kufika asilimia 36. Kutokana na ushiriki wake mdogo, nchi mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania zinatekeleza juhudi mbalimbali zinazolenga kuweka mazingira wezeshi ya kumotisha msichana na wanawake katika ushiriki wao wa nyanja na kazi za STEM. Kwa kutumia vipaji na uwezo mkubwa wa wanawake na wasichana katika sayansi kutaboresha uwezo wetu kama nchi katika kushughulikia changamoto za kiuchumi na kijamii. Aidha, kuongezeka kwa ushiriki wa wanawake na wasichana kwenye uongozi katika masuala ya sayansi ni hitaji la kimkakati na mustakabali kwa maendeleo endelevu. Tunapowawezesha wanawake na wasichana katika kushiriki katika sayansi na uongozi, sio tu tutaimarisha usawa wa kijinsia, bali pia tutazidi kuimarisha utafiti na ubunifu unaojibu changamoto na mahitaji ya kiuchumi na kijamii nchini na kwengineko. Na kwa upande mmoja au mwingine itatusaidia kutengeneza kina Julie Makani wengine katika future ya Tanzania yetu. Ndugu wageni waalikwa, kwa kutambua nafasi na uwezo mkubwa wa wanawake na wasichana katika sayansi na maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwa ujumla, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo na sekta binafsi, imeendelea kuchukua hatua mbalimbali zinazolenga kuongeza ushiriki na michango ya kundi hili, na naomba kwa ruksa yenu niguse baadhi ya maeneo hayo. Mosi, kwa kuanza utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo toleo mwaka 2023 sambamba na mitaala iliyorekebishwa, ambapo serikali imeweka msukumo mkubwa katika kuandaa walimu bora na kuwekeza katika mazingira mazuri na wezeshi ili kufundisha na kujifunza kwa makundi yote ikiwemo kundi hili la wanawake na wasichana. Niseme kidogo kuhusu ugumu wa utekelezaji wa sera ya elimu kishindani hasa nje ya nchi yetu. Ndugu watendaji wa wizara yetu ya elimu, nataka eneo hili mliangalie vizuri. Muangalie ushindani uliopo na utekelezaji wa sera yetu ya elimu na mafunzo ya mwaka 2023 ujikite katika kutatua changamoto zilizopo. Kupitia Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, serikali imeendesha programu ya mwaka mmoja, yani foundation course, inayolenga kuisha sifa ya kujiunga na elimu ya juu katika fani ya STEM kwa wanawake na wasichana wanaotoka katika kaya za kipato cha chini. Na mwaka 2023-2024 wanafunzi 176 kati ya wanafunzi 188 waliofaulu mitihani ya mwisho wa programu husika wamedailiwa na taasisi mbalimbali na wamefanikiwa kujiunga na elimu ya juu nchini. Tatu, ufadhili wa masomo kupitia bodi ya mikopo ya wanafunzi ya elimu ya juu ambao unatoa upendeleo kwa wanafunzi katika fani ya sayansi kama vile ya tiba, uhandisi na hisabati. Nne, serikali pia imeanzisha fursa mbalimbali kupitia bodi hiyo zinazolenga kuhamasisha vijana wa Tanzania ikiwemo wasichana kujiunga na fani ya sayansi. Fursa hizi zinajumuishwa pia katika Samia Scholarship inayotoa ufadhili kwa wahitimu wa kidato cha sita wanaofanya vizuri zaidi na wanaojiunga na fani ya sayansi kama vile tiba, uhandisi, hisabati, sambamba na Samia Scholarship Extended ambayo inatoa ufadhili katika masomo ya ngazi za juu kwa shahada ya umahiri katika sayansi ya teknolojia ya nyuklia. Kwa mfano huu, katika mwaka 2024-2025 Jumla wanafunzi wasichana 260 wamepata ufadhili wa masomo ya shahada ya tiba, uhandisi na hisabati kupitia Samia Scholarship. Tano, sambamba na juhudi hizo, serikali imeendelea kuhimiza shule na vyuo nchini kuweka mazingira rafiki ya kufundisha na kujifunza kwa wanafunzi wasichana na wanawake. Ndugu wageni waalikwa, sambamba na juhudi hizo, serikali inatambua na kuthamini uwekezaji na michango mikubwa ya wadau wa maendeleo katika sekta binafsi katika kuhamasisha ushiriki wa wanawake na wasichana katika STEM. Nitumie fursa hii kuwashukuru wadau wote waliokuja leo na wale ambao kupata nafasi ya kuja leo, na tunaendelea kuwaomba waendelee na juhudi hizi ili kuharakisha uwiano wa kijinsia unaokusudiwa katika masuala haya. Na ndugu washiriki wenzangu, katika eneo hili nataka kwa upekee kabisa kuwashukuru sana taasisi ya Camfed kwa mchango wake mkubwa unaoonekana, unaoshikika katika kuwasaidia vijana wa Kitanzania kusoma masomo ya sayansi na hisabati. Ndugu wageni waalikwa wenzangu, baada ya mifano michache na juhudi za serikali ya awamu ya sita katika kuongeza ushiriki wa michango ya wanawake katika sayansi na maendeleo ya kijumla ya kiuchumi na kijamii, naomba kupitia ushirikiano baina ya sekta ya umma na sekta binafsi niweke msitizo katika maeneo yafuatayo. Mosi, tuendelee kubuni njia na mikakati ya kuimarisha uratibu na kuratibu na ufungamishaji wa mipango, programu na juhudi nyingine zinazolenga kuongeza ushiriki wa wanawake na wasichana katika STEM na nyanja nyingine za kisayansi. Pili, kufanya tafiti mahususi zinazolenga kubainisha hali halisi ya idadi ya wasichana na wanawake wanaojiunga na STEM katika ngazi mbalimbali za elimu nchini katika kipindi kisichozidi miaka 10. Tatu, kuendesha programu kabambe baina ya sekta za umma na sekta binafsi zinazolenga kuleta mapinduzi katika ushiriki wa michango ya wanawake na wasichana katika STEM. Nne, kuanzisha mifumo rafiki ya kumotisha wanawake na wasichana wanaoshiriki na kufanya vizuri katika STEM, utafiti na ubunifu nchini. Ni muhimu tukatambua wanawake wakiwezeshwa wanaweza zaidi. Ndugu wageni waalikwa, ninaomba sasa ninapohitimisha hotuba yangu mniruhusu niwashukuru kwa mara nyingine waandaaji, washiriki na wadau wengine ambao kwa namna moja au nyingine wamechangia kufanikisha maadhimisho haya ya mwaka huu. Lakini pamoja na kutambua na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, niruhusuni kwa uchache na kwa kipekee nimshukuru kwa kipekee Profesa Mkenda, waziri wetu wa elimu, kwa kuongoza na mabadiliko makubwa ya elimu hususan kwenye utekelezaji wa sera hii iliyozinduliwa hivi karibuni. Kwa hakika ukombozi wa elimu ya Tanzania na ukombozi wa mtoto wa Kitanzania hasa mwanamke na msichana unaonekana kupitia mabadiliko makubwa yanayofanyika sasa. Nikuombeni watendaji, endeleeni kusimamia utekelezaji wa sera hiyo. Undeni utekelezaji mzuri, undeni mipango mizuri ya usimamizi ili iweze kutengeneza jamii ya Kitanzania itakayokuwa na uwezo wa kushindana ndani na nje ya mipaka yetu kwa pamoja. Niwashukuruni sana watendaji wote mkiongozwa na Katibu Mkuu kwa kazi nzuri na kubwa mnaendelea kuifanya. Ushereheshaji wa shughuli hii ya leo ni alama nyingine ya kwamba serikali yenu inatambua na imeweka umuhimu wa ushirikishwaji wa wanawake na wasichana katika eneo la sayansi na teknolojia. Niwashukuruni tena sana kwa kutenga muda na kuamua kunialika mimi kuja kuongea na kundi hili muhimu katika taifa letu. Asanteni sana.